اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Tunathamini dini zote na tunaelewa kwamba dini ni muhimu sana kwenye uongozi wa serikali, na dini ndio zinajenga msingi imara wa uongozi. Imamu hapa ametoa mfano namna ambavyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kuiongoza familia yake, alivyoweza kuongoza jamii yake, alivyoweza kuongoza Waislamu wote, na kwamba alikuwa anafuata misingi ya uongozi, na wakati wote anapoongoza anatoa njia nzuri ya kuongoza jamii. Na hiyo hiyo ndio ambayo sisi viongozi kuanzia rais wetu, mama yetu, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na sisi wasaidizi wao tunafuata nyendo kama ambavyo kiongozi wetu wa dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kutuasa, na ndivyo ambavyo anataka tuendelee. Sasa tukiwa tunaendelea hivyo, basi na sisi kama Waislamu tuendelee kuungana na viongozi wetu wakati wote, na kama ambavyo shehe wa mkoa sasa yuko na Mheshimiwa Rais, wanapita wanaona na kukagua miradi iliyojengwa kwa ajili yetu sote. Jambo hili ni jema, na kwa kweli niliposikia shehe wa mkoa yuko huko wakati huu wa swala, mimi najua bado neema zake anazo. Kwa kufanya hilo, maana yake ametuwakilisha sisi sote tulioko hapa msikitini. Hivyo ni budi sote sasa tuwaombee viongozi wetu, rais wetu, makamu wetu na shehe wetu wa mkoa ambao wako huko, waendelee kutimiza wajibu wao kwa niaba yetu. Niendelee tu kusisitiza tuitumie vizuri siku hii kuja wote, kuja kushiriki pamoja kwenye ibada. Natambua tunayo majukumu mengi, lakini swala la dini ni muhimu sana. Swala la dini ni muhimu sana. Na tunapokuja misikitini tusije wenyewe, tuje na mpaka watoto wetu. Nimefarijika kuwaona vijana wetu nao wamekuja, wameacha shule lakini wamekuja hapa. Na kwa bahati nzuri kule shuleni nako muda huu wa masaa mawili kuanzia saa 5 mpaka saa 7 pameachwa wazi ili kutoa nafasi kwa watoto wa Kiislamu kwenda misikitini. Kwa hiyo tusiache kuwasisitiza watoto wetu kwenda msikitini siku ya Ijumaa, kwa sababu pia hata kule shuleni kunakuwa kuko wazi. Badala ya kucheza anakuja kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu hapa. Ni wajibu wetu ili tuwajengee misingi imara, makuzi yaliyo bora, kuwajengea imani ya dini yetu, ili tuweze kulijenga taifa la baadaye la vijana wanaopenda dini yao, vijana ambao wamepata mawaidha mazuri, malezi mazuri ya kidini. Lakini pindi watakapopata uongozi na serikali, basi tunakuwa tena na watu ambao wana uongozi wa maeneo yote mawili, kwenye dini na kwenye Uislamu pia. Hapa kwetu msikitini tunatambua, tunaendelea kufanya msikiti wetu kuwa imani, kwa kuboresha boresha, fanya marekebisho ya maeneo yanayoharibika haribika. Basi niendelee kutoa mchango wangu wa mchana huu shilingi milioni 1 ili ingie kwenye akiba yetu, tuendelee kufanya marekebisho. Mahali hapa lazima tupalinde, mahali hapa lazima tupatengeneze, mahali hapa lazima tupadumishe, pawe mahali pa kudumu. Na huu ndio msikiti wetu mkubwa. Leo ukiingia mkoani Dodoma, msikiti unaotamkwa ni huu. Kwa hiyo lazima ufanane na hadhi ya mji wenyewe. Kwa hiyo tuendelee kujitoa, chochote tulicho nacho ndicho kitakachosaidia, na kwa imani yako hapa pataharibika.